Ili kuwa wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hakikisha unakuwa karibu na TV yako Longa TV. Kupata exclusive, hakikisha una like, comment na kusubscribe, kisha una turn on notification. Usiwe nyuma. Longa TV, home of exclusive.
Ijumaa tarehe 25. Kumbuka hiki ni kijiwe kinapatikana Longa TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike video zote ambazo zinaendelea na zipo katika Longa TV YouTube account. Nipo na Jackson Siro, mchambuzi wa masuala ya soka kutokea Longa TV. Jackson, habari?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa, sio wewe?
Mji umehamia Mwanza. Mwanza ndo kuna kila kitu wiki hii. Tunakumbuka Dar es Salaam Young African yuko kule.
Ya, ni kweli na tayari nao Pyramids jana wamekwisha wasili usiku wa jana ili kuwakabili Yanga siku ya Jumapili.
Mapema tu tunakuja kuwachinja pale sisi Mkirumba. Mimi naitwa Faridi, tena nakukumbusha nipo na Jackson Siro. Mengi ambayo utasikia ni kuhusu Yanga dhidi ya Pyramid, mechi za ligi kuu soka Tanzania bara. Usisahau kule Yanga za majuu tutacheza na UEFA Champions League pamoja na Europa League. Jackson, tuanze na Yanga. Yanga wana kibarua kizito sana dhidi ya Waarabu Pyramid. Na jana amefika, tunajua viwango vyao, tunajua thamani ya pesa ambayo Pyramid wanayo, ama usajili waliofanya. Yanga usajili wao tunafahamu aina ya vikosi vyao. Nataka tu utudadavulie Yanga wana njia ya kupita kufika katika hatua ya makundi ama la?
Ya, nafasi wanayo, lakini pamoja na kwamba mchezo nao sio mrahisi, kwa sababu jaribu kutazama nao Pyramids wamekuwa na matokeo mazuri sana pale wanapocheza katika michezo ya ugenini. Mchezo uliopita tu wa ligi kuu soka pale nchini Misri wameshinda mabao 3-2 wakiwa ugenini pia. Na siku ya Jumapili watakutana na Yanga pia katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika katika uwanja wa CCM Kirumba kule jijini Mwanza. Ukianza kutazama aina ya vikosi kwa pande zote mbili, Pyramids nao wana kikosi bora sana, kwa sababu unapomgharamikia mchezaji ni moja kwa moja pia na kiwango chake kitakuwa bora, pamoja na kwamba mwisho wa siku mpira uchezwi kwa pesa au midomo ya mtandaoni labda na nje ya uwanja, mpira unachezwa ndani ya uwanja. Lakini ukitazama Yanga nayo wamekuwa na matokeo mazuri sana, consistency nzuri pia katika michezo kadhaa iliyopita ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo utakuwa mchezo wa kiushindani, lakini hautakuwa mchezo mrahisi pia kwa klabu ya Yanga pamoja na Pyramids, na yoyote ambaye atacheza vizuri pia ana uwezo wa kuibuka na matokeo mazuri siku ya Jumapili.
Tumewashuhudia Yanga dhidi ambao tukaona hali ya uwanja ulivyo. Je, ni kweli umewafavor na ndio maana wameamua kwenda CCM Kirumba, ama nao utakuwa una mashaka kwao au mchezo wao utashindwa kuonekana?
Mimi unapozungumzia swala la kiwanja, kiukweli labda nikwambie ukweli tu Faridi, na pamoja na faida ya watazamaji wetu ni kwamba siweki credit kubwa sana kwamba uwanja ndio unaweza ukawabeba Yanga. Jaribu kuwatazama Pyramids kabla hawajakutana na Yanga, waliwatoa Etoile du Congo kule nchini Brazzaville, mchezo ambao katika kiwanja ambacho wamecheza na kile na hao Etoile du Congo na ambacho wanakuja kucheza na Yanga ni bora hata na kile ambacho walicheza kule Brazzaville. Kwa hiyo bado unapozungumzia swala la infrastructure ya kiwanja, kwangu binafsi siamini. Kitu pekee ambacho kitawapa Yanga matokeo siku ya Jumapili ni ubora wa kikosi chao pamoja na mbinu za kocha Mwinyi Zahera kuelekea katika mchezo huo.
Umegusa mbinu. Mbinu ni sehemu nzuri sana Jackson Siro. Tunajua safu ya ushambuliaji ya Yanga imekuwa na ukame katika kupata magoli. Mechi ambao kwenye ligi kuu amepata goli moja, Sydney akishinda goli lake la kwanza akiwa na Yanga. Je, safu ile inaridhisha huku tukishuhudia wakimkosa Falcao mchezaji wao Moringa? Kuna Chachu au kuna mtu mwingine unahisi akiingia anaweza kufanya kitu kwa Yanga katika mchezo huo?
Ya, mimi naitazama kama Yanga bado imekuwa na kikosi bora sana. Labda kitu pekee ama changamoto ambayo Yanga wamekuwa wakiifesi kwa sasa ni namna ambavyo wanataka kutengeneza partnership katika wachezaji wao. Kumbuka wachezaji wao wengi ni wageni, Juma Balinya, Siboma na wote wamekutana katika timu wakitoka sehemu mbalimbali ambapo huko walikuwa na mifumo ya makocha tofauti na ambao wamekutana na Mwinyi Zahera. Kwa hiyo inaweza ikawachukua muda sana, hilo tumelishuhudia. Juma Balinya amekuwa mfungaji bora kule Uganda, magoli 19 msimu uliopita. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado hajaiofa Yanga kile kitu ambacho pengine wengi walikuwa wanategemea, pamoja na kwamba alifunga goli kule Botswana dhidi ya Township Rollers akasaidia Yanga pia kusonga mbele katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika, lakini bado ni Yanga ambayo imekuwa ikistruggle sana. Kwa hiyo mbinu pekee za kocha Mwinyi Zahera ni namna ambavyo atajaribu kufanya organization nzuri kwa wachezaji wake, especially katika eneo la ushambuliaji ambao limeonekana likitengeneza nafasi nyingi sana ambazo nafasi hizo zimeshindwa kuwa converted ili ziweze kuwa magoli. Kwa hiyo mimi naamini nafasi Yanga wanayo, lakini ni namna Namna tu ambavyo wachezaji wenyewe pia waweze kujitoa, ukiachana na mbinu za wachezaji. Hapo tunazungumzia individual skills za mchezaji mmoja mmoja. Kwa mimi naamini zipo, kwa sababu ukijaribu kutazama Yanga kwa namna ambavyo wanavyocheza, Sibomana amekuwa na ubora, lakini pia na Juma Balinya amekuwa na ubora.
Zipo hizo.
Kitu pekee wanalaki match fitness kwa baadhi ya michezo. Anaweza kang'ara mechi hii, anaweza asing'are mechi hii. Kwa hiyo wamekosa consistency, lakini mimi naamini wakitulia katika mchezo wa Jumapili wataweza kufanya vizuri na kuisaidia Yanga kusonga mbele.
Kwenye tukibaki hapo kwenye idara ya ufundi, tugusie upande wa beki. Amempoteza Lamine Mola ambaye amepewa kadi nyekundu kwenye mchezo wa Zesco mchezo uliopita. Kuna athari, kuna pengo ama unahisi wakina Ali Ali na wengine wanaweza kuliziba lile pengo?
Kwa kiasi fulani wanaweza wakaziba, pamoja na kwamba sio kwa 100%, kwa sababu unapomzungumzia mtu kama Ali Ali naye kuna baadhi ya makosa ambayo amekuwa akiyafanya. Hata mchezo ambao Yanga walicheza na Zesco pia alishindwa kufanya marking nzuri na hatimaye Jesse Were akaifungia Zesco katika mchezo ule kama unakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo Lamine Mo kwa kiasi fulani atakuwa anakosekana katika mchezo huo na pengo lake litaonekana, lakini kama wachezaji wakicheza kama teamwork na wakajua ni nini ambacho anakihitaji katika mchezo ule, mimi naamini wataweza kufanya vizuri na hatimaye wataweza kusonga mbele pia.
Dua, sala na maombi yetu yote yapo kwa Yanga Jumapili waweze kutusababishia kitu na kutubeba sisi wa Tanzania. Tunasimama kama Watanzania kuwatakia kila la heri Yanga, ila bado tuko hapo hapo ligi kuu soka Tanzania bara, Yanga dhidi ya Mbao. Mbao aliwalika Yanga katika uwanja wa CCM Kirumba na Yanga akashinda goli 1-0. Ule mchezo uliutazama, uliona nini ambacho kimeongezeka kwa Yanga kuelekea game ya kimataifa ama nini cha kukiongezea?
Ya, kwa ufupi kabisa nilimuona mtu kama Sydney ambaye kiwango chake kimekuwa improved katika mchezo ule. Kumbuke ndio goli lake la kwanza anafunga ligi kuu soka Tanzania bara akiwa na Yanga, lakini pia na namna ambavyo alikuwa amecheza, unaona timu inakuwa na muunganiko mzuri katika maeneo yote. Kwa hiyo naamini watakuwa na impact kubwa sana katika mchezo wao. Kumbuke pia wamekuwa wana historia nzuri wanapokutana na Mbao katika dimba lile la CCM Kirumba, lakini wameweza kukanusha yani ya mazoea yale ambayo kwamba wanapoteza mchezo mahali pale, lakini wameweza kufanya vizuri. Kwa mimi nautazama kwanza ni mchezo ambao ulikuwa mzuri sana kwa Yanga na ulikuwa una manufaa zaidi kwa Yanga kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Pyramids, ya maana huu wameutumia kama mchezo wa maandalizi.
Msemaji wao anakuambia ile ni njia tu wakiwaonyeshea Watanzania kwamba Yanga iko juu na inaweza kupita zaidi ya hapo. Tuhamie game ya Simba dhidi ya Azam, big game. Ilipigwa Jumatano, tulishuhudia Simba akishinda kwa goli 1-0. Nini maoni yako kwenye ule mchezo na nini umekiona kwa Simba, nini umekiona kwa Azam? Je, game ilikuwa kama vile ambavyo mashabiki na watazamaji tunataka tuione ama kuna kitu ambacho kimeongezeka ama kimekosekana kutoka katika ile game ambayo Simba alimfunga Azam goli 4?
Ya, ulikuwa ni tough game. It was a tough game, ni mchezo ambao ulikuwa na physical battle, naweza kusema hivyo, kwa sababu ni mchezo ambao watu wachezaji walikuwa wanatumia nguvu sana. Yani ulikuwa mchezo wa kukamiana zaidi. Pressure ya mchezo nayo ilikuwa juu sana, kitu ambacho kilimfanya hata referee naye kwa kiasi fulani alishindwa kuumudu mchezo, na ndio kitu ambacho pia kilizungumziwa sana.
Kamaki.
Lakini jaribu kutazama na aina tu ya mchezo wenyewe, tumeshuhudia mchezo mzuri na tumeshuhudia mchezo wa kiushindani zaidi, kwa sababu kila timu ilikuwa inataka ku maintain performance ile yake ile ile walioanza nayo. Simba ameshinda michezo minne, lakini pia Azam ameshinda michezo mitatu. Kwa hiyo ni moja kwa moja kila mtu anataka kuendeleza ubabe ule ule, lakini mwisho wa siku ni Simba ambayo imecheza vizuri na tumeona bado kiwango cha mtu kama Meddie Kagere akizidi kudhihirisha hilo na hatimaye akaweza kuisaidia Simba kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ni Simba ambayo sasa imeshinda michezo mitano mfululizo na yeye Meddie Kagere alikuwa ameshinda magoli 7, lakini mwisho wa siku bado referee naye kwa kiasi fulani, na hii ni tension ya mechi yenyewe ilimfanya yeye mwenyewe aweze kuruzi concentration kwa baadhi ya matukio. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho pia kimekuwa kina kasoro sana kwa waamuzi wengi wa Kitanzania. Kwa mimi naamini atajirekebisha pia kwa mchezo unaofuata ili aweze kumaintain ile performance yake yeye akiwa kama mwamuzi wa mwisho katika eneo la katikati.
Azam wanakwama wapi? Kwa maana walitengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia. Tumeona mipira mingi sana ambayo ilikuwa ikipigwa ikiishiwa mikononi kwa Aishi Manula. Wamekosa mtu sahihi mbele.
Sidhani kama amekosa mtu sahihi, kwa sababu ukijaribu kumtazama mtu kama Donald Ndombo Ngoma, mtu kama Richard George wameonekana ni moja kati ya
George alitoka katika ile game, kwa hiyo alishindwa kuperform.
Yeah, of course kwa mechi ile hakuwa na match fitness nzuri, tofauti na ile mechi ambayo alicheza na Fasil Kenema. Ukijaribu kumtazama George yule ambaye alicheza na Azam dhidi ya Fasil Kenema.
Kwa hiyo umekubaliana na nilichokisema kwamba Azam walishindwa na huyo George alishindwa na ndio maana akatolewa katika ile game.
Yeah, of course.
Nisikilize kwanza Jackson.
Nataka unidadavulie vizuri. Ujue mchezaji ukitolewa kwenye mechi akiingizwa mwingine, ina maana kile ambacho mwalimu alikufundisha haukuweza kukishika na kwenda kukifanyia kazi. Ni sahihi ama si sahihi?
Ni sahihi. Kwa sababu gani? Labda nikudokezee kidogo. Unajua, ili muweze kushinda lazima kuwe na partnership nzuri ya forward line yenu. Na ndio maana leo hii Liverpool, Sadio Mane, Roberto Firmino pamoja na Salah, kuna cooperation nzuri ya wachezaji, na ndio maana akifunga huyu basi na huyu anafunga.
Yeah.
Ndio kitu sasa Azam walikosa hiyo partnership pale mbele ya mtu kama Donald Ndombo Ngoma pamoja na Richard George, na ndio maana sasa baada ya kocha kumuona kwamba huyu hatoweza, huyu ameshatoka out of form, maana hana kiwango katika mchezo huu, ndo baadaye akaamua kumtoa na kumuingiza mtu kama kubwa sana katika mchezo ule. Kwa hiyo mwisho wa siku bado ni makosa pia ambayo Azam walishindwa kuyafanyia kazi na wakashindwa kutumia nafasi ambazo wamezipata. Mwisho wa siku Simba akaweza kuibuka na matokeo mazuri.
Meddie Kagere, mechi 5 goli 7. Niseme unstoppable.
Kwa kiasi fulani unstoppable, lakini bado huwezi jua lolote inaweza ikatokea. Michezo mitano tu, bado kuna michezo mingi sana ambayo utaendelea kuishuhudia. Bado michezo kama 33 ambayo tunategemea kuiona. Lakini kwa namna ambavyo Meddie Kagere anacheza na kwa namna ambavyo kikosi cha Simba kinacheza, mimi namtizama kama ni moja kati ya mchezaji ambaye bado atazidi kuonyesha makubwa, na pengine kama baadhi ya wachezaji ama forward wengine wa timu zingine zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara wataendelea na hali hii hii ya kuendelea kumshangaa Meddie Kagere akifanya hivi anavyoendelea kuvifanya, basi mwisho wa siku namtazama kama Meddie Kagere ambaye atachukua kile ambacho alikichukua msimu uliopita.
Unaambiwa timu ambayo inaweza kushindana na Simba msimu huu ni Simba B peke yake. Tuame huko bwana. Twende katika game za kimataifa. Tunakumbuka wiki hii ni UEFA Champions League na ilipigwa mechi nyingi sana Jumanne, tukashuhudia. Kwenye kioo chako hapo utapata kuona matokeo ya game zote, ila kuna game moja iligusa mioyo ya Tanzania wengi, acha tuisemee, Mbwana Ali Samatta Popa
Ya kwanza kabisa ukiacha kwamba na mchezo wa kwanza aliweka rekodi nyingi pia alivyocheza na Salzburg, kwa mchezaji wa kwanza kucheza UEFA Champions League, kwa mchezaji wa kwanza Kitanzania kushinda, kwa mchezaji wa kwanza kula kadi ya njano katika mchezo ule.
ya kushinda
Kwa hiyo kuna matukio mengi.
Hadi kadi mmehesabu.
Hadi kadi watu walihesabu kwamba nao ni rekodi, pamoja na kwamba sio kitu kizuri kwa mchezaji kwa masuala ya kinidhamu, lakini mwisho wa siku alifanikiwa katika hilo ya.
Imehesabika pia ya.
Ukitazama mchezo wa juzi, pamoja na kwamba bado macho ya Tanzania wengi hapo kwa Mbwana Ali Samatta, lakini bado ni Genk ambayo ilikuwa ndogo ama nasema ilikuwa changa katika idara zote. Namna aina yao ya vikosi na namna aina yao ya kikosi ukilinganisha na Liverpool ni vitu viwili tofauti. Namna ambavyo walikuwa wanacheza unaona bado ni wachanga katika mashindano haya, lakini bado ni wachanga kwa Liverpool. Lakini mwisho wa siku bado watu walikuwa wanamtazama mtu kama Mbwana Ali Samatta ambaye alifunga goli na goli likakataliwa na VAR, ambayo kiasi fulani nao wengi walilaumu, lakini mwisho wa siku sio Samatta aliyokuwa katika offside. Wenyewe walikuwa wanamzungumzia yule Mjapani ambaye alipiga ile cross ya ndo alikuwa
Alipiga ile cross kabla kupigiwa alikuwa tayari ameshaotea.
ya of course yeah. Lakini mwisho wa siku tumeshuhudia mchezo mzuri sana, ingawa Liverpool walikuwa bora zaidi kuliko Genk, na ndio maana wakapata matokeo yale walistahili.
Tunakumbuka katika hiyo game Samatta alishinda goli ambalo hata komenteta alikuwa anatangaza ile game mmoja wapo Leo Fernand alisema what the goal, what the goal, what Samatta. Yaani alikuwa anajiuliza kwa nini yuko Belgium. Unajua yale magoli kwa ambao wanafuatilia soka la Kiingereza zamani, magoli yale ndio yalikuwa watu wanafunga Uingereza. Magoli ambayo watu walikuwa wanasubiri cross ipigwe, mtu anakandamiza header, unamlalia beki, ndio magoli ambayo yalikuwa yanafungwa. Je, ni sahihi Samatta kuonekana EPL ama bado?
Ni sahihi, lakini labda kitu pekee labda kwa faida ya watazamaji wetu pia na Farid Miraji pia hapa tupo wote tunadadavua hili. Kuna kitu ambacho kimekuwa kiturudisha sana nyuma Tanzania. Huenda sawa Mbwana Samatta kwa kiwango chake alivyo anastahili kucheza moja kati ya ligi kubwa barani Ulaya, English Premier League, lakini mwisho wa siku bado kama taifa, unajua wachezaji wengi wa Kiafrika kucheza katika ligi kubwa kama England lazima pia kuna ranking ya taifa kama taifa ndio inayombeba mchezaji.
Kwenye ranking niko nanili kidogo. Ranking ni ukicheza ligi ambayo zipo top zile kama Belgium, ligi za Turki zile Turkey, ukicheza ndani ya misimu mitatu unaweza ukaenda kucheza katika ligi kuu Uingereza, ligi kuu Spain. Kwa hiyo Samatta sasa hivi safari nakwambia imewadia. Yaani safari ya Samatta nadhani imewadia. Ujue ukishacheza misimu zaidi ya mitatu unaweza ukahamia huko.
Labda mimi hilo Farid tu nikwambie kwa haraka haraka, Tumwachie Mungu na tuone nini ambacho kitatokea, kwa sababu kutoka kwake Simba kwenda Mazembe kwenda Genk sio yeye kama yeye, ni Mungu pia kashika mkono, na leo hii tunamuona kitu ambacho hatukutegemea. Tanzania kucheza katika mashindano makubwa Ulaya na wachezaji wakubwa na kabambe kama Virgil van Dijk, beki bora kwa sasa duniani.
UEFA.
Kwa hiyo mimi naamini wakati ukifika ni wakati tu, hujafika, nakwambia time will tell. Kwa mwisho wa siku wakati wake ukifika tutamuona katika ligi kubwa.
Hiki ni Kijiwe bwana, mimi ni Faridi Milachu na kudadavulia yale ambayo umeyaona na umeyasikia, tunaweka kiundani zaidi. Nipo na Jackson Siro, wote ni wadadavuzi wa haya mambo, ila leo tuna hosti na kufanya kipindi kiwe bora. Tumalizie na hili. Jana katika Europa matokeo pia, director wangu Ramazan Chicharito Kagawa atakuwekea pale. Nicolas Pepe aliingia dakika ya 78 akafanya mambo, na nataka kuniambia ile thamani yake ya kuwa mchezaji hali Afrika imekaa kwenye pointi ama bado?
Imekaa kwenye point na alichokuwa nakifanya ni kudhihirisha ubora wa ama kufuta makosa yale ambayo aliyafanya kwenye mchezo na Sheffield United, mchezo ambao ilikuwa Arsenal ashinde ama atoke sare, lakini wakapoteza mchezo ule, akafunika. Sasa inaitwa funika kombe mwanaharamu apite.
Na jana wakati anaingia Arsenal alikuwa tayari kashafungwa magoli 2-1.
Yeah, of course alikuwa nyuma, kwa hiyo akadhihirisha na hisi kafuta yale makosa ambayo alitokea katika mchezo uliopita.
Yeah.
Na kikubwa kama mashabiki, kuna wakati wawe na moyo wa subira kwamba mchezaji anapokosea,
Hapo Jackson hapo pagumu. Kwa Arsenal labda, kwa mchezaji wote atavumilia. Arsenal unajua imewanyong'onyesha mashabiki wengi sana wa Arsenal na watu wamekata tamaa.
sio kila mechi mchezaji atakuwa na match fitness ama consistency. Ni ngumu sana ku maintain kiwango katika kila mechi. Hiyo imewatokea kwa baadhi ya wachezaji sana. Ndio maana leo hii watu wanashangaa mtu kama Eden Hazard kwenda Real Madrid bado hajawa na kiwango kile ambacho wengi wametegemea kukiona, lakini bado ni mchezaji ambaye atakuwa apewe muda aendane na mazingira na namna ambavyo anatakiwa kwenda na Real Madrid. La Liga na EPL ni vitu viwili tofauti, na namna ambavyo anaenda kucheza katika kikosi cha Real Madrid ni timu kubwa ambayo ina pressure kubwa sana ya matokeo, sio tu katika ligi lakini pia katika mashindano makubwa.
Tofauti
Kwa hiyo Pepe naye amekifanya kile ambacho wengi hawakutegemea kama kingetokea kwa siku ya jana.
Nikupe tu fupi, Pepe jana amepiga faulo 2 dakika 84 na dakika 90 za nyongeza, na zote ameziweka nyavuni. Thamani yake kidogo inaanza kuonekana kwa Arsenal kwamba kweli ana kitu ambacho anaweza akafanyia Arsenal kwenye ile ofa ambayo wamempa kwa mchezaji hali zaidi kutokea Afrika kwa sasa. Mimi naitwa Farid Milad. Hiki ni Kijiwe, sehemu ambayo tumepata habari nyingi sana za michezo. Tumedadavua, tumenyambua nyambua, tumedambua dambua. Niko na Jackson Siro nyuma ya kamera kule kwa na David Chicharito Ramazani Kagawa, fundi huyu. Bila kusahau Lonsi Bright ambaye alikuwa anatung'alisha kidogo. Mimi naitwa Faridi na hii ni Kijiwe.